Naam, tukiachana na masuala ya uzazi wa kina mama, tunaingilia masuala ya siasa, tukielekea moja kwa moja hadi eneo la Embu ambapo hatua ya kumtimua gavana wa Embu Martin Wambora sasa imechukua mkondo wa siasa za ukabila, huku viongozi kutoka Embu wakimshinikiza Dorothy Nditi kujiondoa mamlakani kwa kigezo kuwa kiti hicho ni cha Waembu. Katiba imeeleza wazi kuwa gavana anapotimuliwa, naibu wake ndiye anayechukua mamlaka hadi muhula ukamilika. Je, kwa nini sasa swala hili limegeuzwa na kuwa la kikabila? Zubeda Kome anaarifu zaidi.
Kwanza kabisa kuhusu iwapo kuna mengine fiche yaliyozingira kutimuliwa kwake, na pili, siasa za ukabila ambazo zimeanza kujitokeza katika utata huu. Ni siasa ambazo sasa zinamwandama Dorothy Nditi. Kosa lake, hatua yake ya kujaza pengo lililobaki wazi baada ya bunge la seneti kumtimua Wambora. Sheria inamruhusu kufanya hivyo, lakini viongozi wa Embu hawakubaliani na hilo.
Even as we speak, even as the law may be the way it is, I would like to see a governor of Embu coming from the Embu community.
That brings in a very critical issue, that of the fragile unity of the Embu and Mbeere communities. Because as it is, the Embu community is left without any of the top seats in the county.
Katiba imenakili vyema kwamba gavana atatimuliwa iwapo atakiuka sheria au kutumia vibaya mamlaka yake. Mjadala huu ndio pia unaturejesha bungeni kudadisi hatua iliyochukuliwa na bunge la seneti. Licha ya kuwa walitekeleza wajibu wao, misingi iliyotumiwa kumtimua Wambora imeibua maswali mengi kuliko majibu. Kwanza kabisa, palikuwa na msukumo kutoka kwa mahasimu wake wa siasa kutaka kumwondoa mamlakani.
There is no single senator who went to Embu to tie him, to arrest him and bring him to Nairobi. He was brought back to Senate by his own people.
Na je, ni kwamba maseneta wanatumia kisa hiki kuonyesha ubabe wao?
Supremacy battle as a statement will not be a political bogeyman for you to hide behind. Unajificha hapo unasema, do you scare us at oh, it's supremacy battle.
Haikufichika siri kuwa kuna magavana wengine wanaotupiwa macho na ambao huenda wakajipata kwenye kichinjio hiki, na hivyo kuibua swala, je, huenda maseneta wanatumia mamlaka yao visivyo?
Even if you are my governor and you have misused the funds, I'll be the first one to vote against you.
Wengine wanasema Senate ni kichinjio, ninasema la, si kichinjio. The Senate inafanya kazi ikitumia sheria.
If my being there will be a blessing to them to understand how counties work and operate, then so be it.
Katiba pia imedaiwa kuwa na mapungufu, kwani haijafafanua vyema taratibu za kumtimua naibu gavana, na pili, kuhusu kiti cha naibu gavana kinachobaki wazi gavana anapotimuliwa. Cha kusubiri sasa ni kuona iwapo Wambora atasalia nje au iwapo mahakama itamnusuru. Zubeida Koome, KTN.